Part 2A. Nafikiri tumemaliza part 1 yote, so tumeingia kwa part 2A, part 2A. Jinsi ya kupokea utendaji wa nguvu za Mungu. Iko sawa Hilary? Tuliona kwamba katika somo lililopita tuliona kwamba tunatumia maneno yetu kupokea nguvu za Mungu zinazoshikika. Tuliona kwamba tunatumia maneno yetu kupokea nguvu za Mungu zinazoshikika. Tutajifunza mambo mazuri by the way. Maana wakati mwingine tunasema nguvu za Mungu haziwezi zikashikika. Lakini unafaa ufike hapo ujue nguvu za Mungu zinashikika. Haleluya. So tunatumia maneno yetu kupokea nguvu za Mungu zinazoshikika. Tunatumia maneno yetu kupokea nguvu zinazoshikika, au ndio sitoe matokeo yanayoshikika. Hivyo mojawapo ya njia ya kutumia ni maneno yetu, ndio nguvu za Mungu sitoe, yani ndio nguvu za Mungu situpe matokeo yanayoshikika. Tunatumia moja ya njia ni kwamba tunatumia maneno ya vinywa vyetu. Tunatumia maneno ya vinywa vyetu kusababisha matokeo yatokee ya nguvu za Mungu zinazoshikika. Matendo ya Mitume 12 mstari wa 5. Acts chapter 12 verse 5. Acts chapter 12 verse 5. Iko aje hiyo? Tu amefika hapo?
Inasema, basi Petro akalindwa gerezani,
Basi anasema basi Petro akalindwa gerezani,
nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake.
nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Haleluya. So kanisa liliomba kwa bidii kwa ajili ya Petro. So unapomwombea mtu unahitaji kuomba kwa bidii. Wakati wote unaombea issue, either ni issue kwenye maisha yako, issue kwenye familia yako, issue kwenye huduma, unahitaji uombe kwa bidii. Uombe kwa bidii. So kanisa liliomba kwa bidii kwa ajili ya Petro. So nataka tu kuna mahali nataka. Hebu soma mstari wa 7 nisikie. Mstari wa 7.
Mstari wa 7, mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro ubavuni.
Hapo ndio nataka neno. Kuna neno akafanya nini?
Akampiga Petro ubavuni.
Akampika Petro. Sasa anasema mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani. Akampika Petro ubavuni, akamwambia, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Na saa hiyo hiyo minyororo ilifanya nini? Minyororo yake ikamwanguka mikononi. So neno akampika ni neno akamwamsha. Neno akampika anamaanisha akamwamsha. Akamwamsha. Uwe makini. Anasema akampika Petro upafuni akamwamsha. So neno akampika ina maana kwamba alimwamsha. Haleluya. Akamwamsha. Akamwamsha. So neno akampika ni neno akamwamsha. Sio kupika ile ya kawaida. Sio kupika ile ya kawaida. Sio kupika ile ya kawaida. Maneno ya malaika yalikuwa yenye mamlaka, yenye amri. Maneno ya malaika yalikuwa yenye mamlaka au yenye amri. Ulisikia mahali Yesu alikuwa anafundisha kama mtu mwenye amri. So maneno ya malaika yalikuwa maneno yenye mamlaka. Akiongea na nani? Na Petro. Lini minyororo ilianguka? Hilo ni swali. Swali tambuka. Ni lini minyororo ilianguka? Ni lini minyororo ilianguka? Maana anasema akampika Petro ubavuni akamwamsha akisema ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka. So ni lini minyororo Ilianguka ama ilimwanguka? Ni wakati gani alipoamka? Nini alipoamka? Ni wakati gani? Ni wakati gani alipoamka? So ni lini minyororo ilimwanguka? Ni wakati Petro aliamka. Ni wakati Petro aliamka. Tunaweza kuuliza ni lini minyororo ilimwanguka kutoka kwenye mikono ya Petro? Ni wakati alipoamka. Ni wakati alipoamka. Ni wakati gani Petro aliamka? Ni wakati gani Petro aliamka? Alipoambiwa ondoka upesi. Alipoambiwa ondoka upesi. Maana anasema mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mule chumbani, akampika Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi, ondoka upesi. So ni wakati gani Petro aliamka? Ni wakati gani Petro aliamka? Ni alipoambiwa ondoka upesi. Alipoambiwa ondoka upesi, ndio wakati Petro aliamka. So Petro alitoa ushirikiano katika maneno ya malaika. Petro alitoa ushirikiano katika maneno ya malaika. Petro alitoa ushirikiano katika maneno ya malaika. Mstari wa 9. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli. Wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Bali alidhani kwamba anaona maono. Hakujua mambo yanayofanyika kwamba ni kweli. Yeye aliona kama, alidhani kwamba ni maono. So Petro tumeona kwamba alishirikiana na malaika. So neno hakujua ya kuwa ni kweli, anasema namba 9, akaondoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli. Hakujua ya kuwa ni kweli. So neno hili hakujua ya kuwa ni kweli ina maana kwamba katika nafsi ya Petro alikuwa katika maono. Katika nafsi ya Petro, unielewe vizuri, katika nafsi ya Petro alikuwa katika maono. Tunajua hilo kwa sababu anasema hakujua ya kuwa ni kweli. So ina maana kwamba katika nafsi ya Petro alikuwa katika maono, huku mambo yakitendeka physically. Huku mambo yakitendeka physically. Yaani katika nafsi ya Petro alikuwa katika maono, lakini pande nyingine mambo yalikuwa yanafanyika physical. Yalikuwa yanafanyika kabisa physically. Hallelujah. Yalikuwa yanafanyika physically. So ufahamu wake Petro ulikuwa katika hali ya kusimia. Ufahamu wake Petro ulikuwa katika hali ya kusimia, au katika hali ya kulala, au katika hali ya maono. Narudia, ufahamu wake Petro, na nilisema by the way, tukijifunza tunakuwa makini. Kama saa hii nafikiri ni somo lililopita tuligusia mambo ya Petro gerezani, si ndio? Na tunaendelea. Utaenda mahali kama kwenye tulikuwa si waligusia Acts chapter 15, si ndio? So utaenda mahali mwingine tena atakusia tu Petro vile tunaongelea Petro gerezani, si ndio? So unafaa kama umepata fundisho uchambuzi pale, haitakupa shaka ya kile ambacho kitakuwa kinasemwa. Haleluya. Maana utakuwa una msingi wa kutosha. So ufahamu wake Petro ulikuwa katika hali ya kusimia au katika hali ya kulala, au katika hali ya kulala, au katika hali ya maono, au katika hali ya maono. Lakini hata hivyo alishirikiana na maneno ya malaika. Alishirikiana na maneno ya malaika. Ya mtu anasamuka usiku akafanya vitu lakini yuko kwenye maono. Kwa hiyo hujaiona mtoto anaonea kwa kina favor. Anaamuka anafunga funga vitu hivi lakini macho amefunga. So yeye ako katika hali ya maono. Haleluya. Amefunga macho, anaona kabisa huyu analala. Sasa anaamuka anakaa. Sasa unasema mtoto anafunga funga vitu, anafunga funga vitu. Lakini Ukimwona kabisa mwili una function lakini ufahamu wako umefanya nini? Umelala ama umesimia au yuko katika maono. Haleluya. So kuna watu wanakuanga hivyo by the way. Unajua mtu anaweza amka usiku akafanya vitu usiku. Kaamka usiku akafanya vitu kwa nyumba usiku. Lakini yeye ufahamu wake hujui. Ndio ulikuwa unasikia fulani anaamkanga usiku, anatembea usiku lakini amelala. Haleluya. Ni mambo yako by the way. Tuko pamoja. By the way, unajua wakati kama hujafundishwa, wakati ukiwa na mtu anafanyanga hivyo usiku utasemaje? Wakati wa leo kama hujafundishwa, wewe unasemaje? Hata hebu ndio umeona, ona umeoa bibi. Mwenye ana bibi ameoa bibi, sasa wamefanya harusi, wakaenda honeymoon. Alafu usiku wamelala. Alafu anaona bibi hayuko kwenye malasi. Alafu anamuona amefunga macho lakini anazunguka kwa nyumba akifanya vitu. Atasema laundini nimeoa cost. Kawajini hili. Huyu ni Freemason si mtu. Na ukienda kwa watumishi ambao hawana ufahamu atakwambiaje? Wewe leo umepatikana. Jiondoe na mape. Aya, anatumika usiku. Na imagine kumbe hakuna shida. Haleluya. Hakuna shida. Mstari wa 10 unasemaje? Verse 10. Tuko kwenye Acts chapter 12 verse 10.
Inasema, na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini, ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje, wakapita katika njia moja, mara malaika akamwacha.
Hebu sikia kitu hapa. Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaacha hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini, ukawafungukia wenyewe. Ona, Petro, tulisema malaika atafanya kitu ambacho hakiko katika uwezo wako. Haleluya. So Petro angekuwa na uwezo wa kufungua mlango wa chuma na umefungwa na makufuli. Maana kufuli pale utakuta haikuwa moja kwa sababu criminal ameshikwa. Wewe unaona criminal akishikwa vile anakuwa na escort kubwa, analindwa. Lakini malaika walifanya muujiza pale kwa kile ambacho Petro hawezi akafanya. Haleluya. Ndio unaona mlango wenyewe ukafunguka. Tuko pamoja. So tuliona mlango wa chuma ulifunguka. Tunaona kwamba mlango wa chuma ulifunguka wenyewe. Mlango wa chuma ulifunguka wenyewe. Hivyo kila hatua waliochukua ya imani walikuwa wanapokea supernatural power. Woo-wee! Haleluya. So tunaona kwamba mlango wa chuma ulifunguka wenyewe. Hivyo kila hatua waliochukua ya imani walikuwa wanapokea supernatural power. Asante kwa ajili ya Matthew asubuhi. Amekuwa akifundisha hapa mambo ya imani kweli. By the way, ametujenga. Oh, mimi wanasema tuko mahali pazuri by the way. Hallelujah. Huku mbeleni hivi tunafundisha leo, mbeleni tutakuwa tunaviona kwenye sura tofauti kabisa. Usidharau mwanzo wako. Hallelujah. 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 Hebu sikieni ili kwa makini kabisa. Sikieni ili kwa makini kabisa. Naiona huduma ya Paulo katikati ya huduma yetu. Yaani huduma ya Paulo iko hapa. Kama vile unajua Paulo alitumika sana kwa kupatiana mawaidha. Ukiona paka Petro mtume aliyokuwa na Yesu anasoma nyaraka za Paulo, anasema kwamba mnaposoma hizi nyaraka wawe makini kwa sababu zimepepa wokovu ndani yake. Haleluya. Mtume aliyekuwa na Yesu alithibitisha hilo. Narudia hiki kitu. Kuna wakati tulikuwa kwenye nyumba ndogo sana, huduma huko, na wakati tulikuwa kwenye nyumba ndogo sana, nyumba ambayo ilikuwa inachukua 14 people. Kuna neno la Mungu lilikuja kupitia Sister Caroline hapa. Nilikuwanga nimetabu, lakini unaelewa mtanifundisha ni kutabu vitu sikae muda mrefu. Kwa hiyo niliwekanga hizi vitu zimepoteanga. Neno la Mungu lilisema vizuri kabisa kupitia unabii kwamba hii huduma inaenda kuwa mwangaza mkubwa sana kwenye taifa la Kenya. Haleluya. Haleluya. Kwamba tutakuwa msaada sana kwenye hili taifa. Sasa hilo neno linasemwa, hata nyumba yenye mko ndani ni aibu.
Mimi niliaibika, maana tulikuwa tunaingia mahali ni kama unaingia kwenye zizi la ng'ombe kwa choo. Hata wenye walikuja pale hiyo Sunday nilishangaa sana mpaka nikasema, yaani kuna watu kweli wameamua kumtumikia Mungu. So naiona huduma ya Paulo kwenye huduma yetu. Haleluya. Watu wengi watakusanyika wakitafuta msaada. Yaani itafika mahali unangojewa. Wanasema hapa kuna kanga aje, tupe njia ya kufanya hii. Haleluya. Usiangalie leo useme ni mdogo. Kuna watu wameshaanza tayari, walianza hii safari kabla hata sisi, lakini watu wao watakuwa wanatafuta msaada, watakuwa wakifundishwa wakisema kuna kanisa mahali, sikieni wanachokisema. Haleluya. Haleluya. Huduma ya Paulo iko katikati yetu. Nasema huduma ya Paulo iko katikati yetu. Haleluya. Usione kwa leo ndio tunaonekana wachache, tunaonekana hatuna nguvu, tunaonekana hakuna mahali tunaenda, lakini naiona huduma ya Paulo katikati yetu. Nikitazama mbali sana, naiona hii huduma kwenye mikutano mikubwa mikubwa ambayo itakuwa inahostiwa kwenye viwanja kama Nyayo, kule Kasarani, kule Uhuru Park. Ukiangalia kwa makini unaona ni kanisa moja linaitwa God's Glory Believers Community Church. Hallelujah. Kuna wakati nimeshaiwaambia kwamba kula hii injili kwa makini, kuwa na bidii, kwa sababu kuna watu ninawaona mbele wanasubiria nyinyi mjifunze. Nyinyi ni kama msingi. Haleluya. Nyinyi ni kama msingi. Nakwambia usiangalie yule mwingine ambaye alishaanza, atakusikiliza siku ya kwanza, atakusikiliza dakika 5, atasema huyu mtu si wa kawaida. Nilikuwa nafikiria ninajua, kumbe bado sijajua, nahitaji kujifunza. Haleluya. Usijione mdogo, usijione kwamba huna mali unaenda. Unajua wakati mwingine hii safari umeshaiona wale wanafanyanga mazoezi. Anafanya mazoezi ile kuna kitu inazunguka hivi. So kazi yako ni kufanya hivi lakini usongi. Umeshaiona ukienda sana sana kwa gym inakuanga pale. Wakati mwingine unatembea ni kama uendi mahali, uko pale pale. Haleluya. Kuna kitu kinaitwa supernatural power kitatupepa. Haleluya. Kitakupepa. Yaani hebu nisikize vizuri kwa makini. Ghafla itafika mahali. By the way, wacha nirudi nyuma kidogo. Mimi kwangu mwenyewe ni kama nimeji limit kidogo kwa sababu sijataka kutoka saa hii. Maana ninaona milango mikubwa kwa ajili yangu, kwa ajili ya kutoka kupeleka injili. Lakini kwangu mimi binafsi naona bado nahitaji kujifunza vya kutosha. Haleluya. Unajua Paul alijifunza. Paulo alijifunza. Paulo alijifunza. Narudia, Paulo alijifunza. Hili si swala la kutoka. Wakati mwingine hata ukinialika sijakuwa comfortable. Nasikia kwanza ni kule vya kutosha. Sina haraka. Haleluya. Maana siku zinakuja, utume ya Paulo itatokea hapa. Haleluya. Unaenda kutana watu wengi. Utakutana na mabishopu, watu ambao wamekula neema. Unafika pale mpaka unaogopa, unasema na mimi ndaeleza nini sasa? Maana hao ni wenyeji, hao watu wamekula neema miaka mingi, sasa nitaanzia wapi? Lakini ukianza kuongea wanasema Paulo amekuja. Haleluya. Wanasema leo Paulo ametutembelea hapa. Haya mambo mtayaona. Haleluya. Mtayaona. Siku zake zinakuja. Jifunza kwa bidii. Usidharau sana mwanzo wako. Haleluya. Usidharau mwanzo wako. Jifunze kwa bidii. Tuko kwenye safari. Haleluya. Kuna mikutano tutahost. Mikutano ili kanisa litahost. Mikutano ambayo viongozi watakuja ndani. Viongozi watakuja ndani. Utaangalia unaona viongozi, utaona mapresident wamekaa kwenye mikutano yenu, utaona wasungu. By the way, nimeshaikuwa na maono ya wasungu wako kwenye mikutano yetu. Haleluya. Umeshaiona? Itakuwa, haleluya. Itakuwa, itakuwa, itakuwa. Utakuwa unahubiri kwenye mikutano mikubwa. Haleluya. Wakati unakutana, unahubiri, viongozi wanasimama. Wanasema hii ni nini? Unasema sijawahi sikia. Sasa this is the gospel. Haleluya. Hii ndio injili. Wataconfess na vinywa vyao kwamba hii ni injili. Hii ni injili ya Yesu. Haleluya. Usidharau mwanzo wako. Haleluya. Usidharau mwanzo wako.
Narudia, utume wa Paulo inaotokea hapa. Inatokea hapa. Itatokea hapa. Itatokea hapa. Haleluya. So tuliona mlango wa chuma ulifunguka wenyewe. Hivyo kila hatua waliochukua ya imani walikuwa wanapokea nini? Supernatural power. Kila hatua ya imani unaichukua kwenye maisha yako, natangaza kwa jina la Yesu, ukaanza kuexperience supernatural power. Haleluya. Nilipokuwa nikijifunza maombi, nikawa ninaona kuna vitu ambavyo sisi wenyewe tunahitaji vitokee supernaturally. Haleluya. Hili si swala tu la kuomba. Kuna vitu tutahitaji na tutavipush mpaka tuone supernatural power ikifanyika katikati yetu. Haleluya. Kila hatua tunaichukua tunahitaji supernatural power. Haleluya. Tunahitaji supernatural power. Tunahitaji nini? Supernatural power. Haleluya. Haleluya. Hivyo katika hali hiyo tunaweza kusema maombi ya kanisa yalikuwa yakitenda kazi. Hivyo katika hali hiyo tunaweza kusema maombi ya kanisa yalikuwa yakitenda kazi katika hiyo hali. Maana kanisa linaomba na tunaona supernatural power ilikuwa inafanyika kwa sababu kuna watu mahali wanaomba. Kuna watu mahali wanaomba. Haleluya. Nikushangaza kitu ambacho kinanikujia sasa hivi. Wakati Yesu anazaliwa kulikuwa na supernatural power. Ni kwa sababu kulikuwa na watu walikuwa naomba. Haleluya. Unajua ni wewe unafikiria Yesu kuzaliwa kwenye hori la ng'ombe ni mchezo? Wewe unafikiria ni mchezo? Eh? Eh? Mahali pachafu. Mfalme wa wafalme akazaliwa wapi? Baada ya kuzaliwa walitafuta kufanya nini? Habari zinamwendea adui, anatafuta namna ya kufanya nini? So watu ambao walikuwa watumike kumuua Yesu ilitokea. Haleluya. Walikuja na njia waliotokea, wakaambiwa mrudi na hii, kuna njia nyingine mtapitia. Haleluya. Haleluya. Yesu akaokolewa. Akakimbilia wapi? Misri. Leo hii kosa Kenya, unataka kukimbia. Unafikiria ni mchezo kukimbia kutoka Kenya? Si unajua si rahisi. Ukiwa tu airport umekamatwa. Kwani hujawahi sikia mtu alikuwa anakimbia akashikwa kwa mpaka? Lakini Yesu, Herode alikuwa anatawaliwa kabisa na roho ya kishetani. Muuaji mwenyewe. Nendeni mwangalie. Mkishajua kwenye huyu yuko, kujeni na mimi mniambie niende kumsujudia. Kumbe lengo lake halikuwa kumsujudia. Haleluya. Kuna watu watatumwa kwako wakuja kuspy, lakini wakija watakuwa wangwana, watakuwa marafiki zako. Haleluya. Watakeuka, watasema wewe ni rafiki. Haleluya. Haleluya. Hii si jambo la mzaha. Si jambo la kufanyia mzaha. Kuna supernatural power katika maisha yetu. Haleluya. Wakati mwingine nilisema kwamba kuna mahali utakuja, kuna position, kuna ofisi utakuja kufika wakati utakuwa umeketi pale, halafu utasema kai, nilifikaje? Kulianza anzaje? Kuna vitu vingine ukianza kuangalia back hata uoni vile vilianza. Mpaka unajiuliza kwani nilibebwa na nani? Kuna supernatural power itakuwa inafanya kazi katika maisha yako. Haleluya. Hebu mwangalie Petro. Petro ametoka toka humu gerezani, milango zikifunguka zenyewe, mpaka anashangaa ni kweli ama si kweli, lakini kweli ilikuwa ni kweli. Haleluya. Hebu kimuuliza Petro alitokaje gerezani, wewe unafikiri atakuelezea nini sasa? Atasema sijui, yani nashangaa vile nilikuwa nafikiria ni maono, kumbe ni real, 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 real. Haleluya. Haleluya. Tutafanya mambo makubwa sana. Tutafanya mambo makubwa. Haleluya. Ehe. So tunaweza tukaona kwamba kama mambo haya yalifanyika kwa Petro, ina maana kwamba maombi ya kanisa yalikuwa yakifanya kazi. Haleluya. Kazi ya kanisa ilikuwa ni kusalisha nguvu ili Petro aweze Kuzitumia apate kutoka gerezani. Narudia, kazi ya kanisa, kazi ya kanisa ama kazi ya mtu anayeomba, kazi yake ni kusalisha nguvu. Kazi yake ni kusalisha nguvu. Usidharau kuomba kwako. Haleluya. Wakati unaomba, kuwa na picha hii katika akili zako kwamba kuna nguvu nasalisha, kuna nguvu ninasalisha, kuna nguvu ninafanya nini? Nasalisha. So kazi ya kanisa ilikuwa ni kusalisha nguvu ili Petro aweze kuzitumia, ili Petro aweze kuzitumia apate kutoka gerezani. Kazi ya kanisa ilikuwa ni kusafisha nguvu ili Petro apate supernatural deliverance. Haleluya. Kanisa lilisomba likasalisha nguvu ili Petro apate supernatural deliverance, apate kuokolewa kutoka kwenye mnyororo ya adui. Haleluya. Ui. So kanisa So tuliona kwamba mbali ya kwamba kanisa liliomba, walikuwa hawana hawaamini Petro anaweza toka gerezani. Hilo si tuliona? Kwa sababu tunaona majibu ambayo walipeana kwa yule mjakazi. So licha kuwa wameomba ama mbali ya kuwa wameomba, wamesalisha nguvu, lakini hawakuwa naamini kama Petro anaweza fanya nini? Toka gerezani. Hawakuwa naamini Petro anaweza toka gerezani. Tunaona wakati Petro alitokea kanisani ama alitokea akifika kwenye kanisa, walidhani ni roho. Petro alipotokea kufika kwenye lango la kanisa, mule walikuwa ndani. Hao walidhani ni nani? Ni roho ya Petro, kwamba alikuwa ameshawawa. Yaani kila kilikuwa in their mind walipoambiwa na yule mjakazi kwamba Petro yuko mlangoni, wakasema hapana, wewe una uwasimu. Akafuliza, wakaona ni kama roho yake, mzimu wake yani. So hao waliona kwamba Petro ameshawawa, so ni roho yake imefanya nini? Ni mzimu wake umekuja. Haleluya. Haleluya. Woo. So mtu anayekuombea sio lazima awe na imani, bali yale maombi yanasalisha nguvu na wewe unayetumia, ni wewe unayetumia zile nguvu. Mtu anayekuombea sio lazima awe na imani, bali yale maombi yanasalisha nguvu na wewe unazitumia zile nguvu. Tunaona mfano, kanisa waliomba lakini hawakuwa. Mtu anayekuombea sio lazima awe na imani, bali yale maombi yanasalisha nguvu na wewe unazitumia zile nguvu. So mtu anayekuombea, for example, Mtumishi Mackenzie yuko kanisani, si ndio? Nataka uwe makini tunapofundisha. Kwa mtazamo wa kawaida, nimeshaiongea na mtumishi fulani kule Mombasa, kaniambia honi akitoka. Tuko pamoja. So ako gerezani. Kwa mtazamo wa kawaida na mambo yaliyotokea, kwa mtazamo wa kawaida unaona atatoka. Unaona atamaliziwa kule, si ndio? Lakini so unapoomba unaweza kuwa na mtazamo, I'm just praying, lakini hapa sioni, si ndio? Hapa sioni. Lakini tunaombaje? Tunaomba in the spirit. Na tunaombi kwenye fahamu zetu. So tunaomba katika roho. So unapomwombea unaomba katika roho. Unakuwa unaomba, nataka unisikize vizuri. Nilipokuwa najifunza somo la maombi, wakati unaomba tusiombe fua. Haleluya. Omba with a focus. Maana ya kuomba katika roho ama maana ya kunena katika roho ni ili akili yako ipate elimu, ipate ufahamu. Haleluya. Akili zetu asipaki nia zetu asihitajiki kupaki kutokuwa na matunda. Maana ya kuomba katika roho ama kunena katika lugha ama katika roho, Ni ili akili zetu zipate matunda. Haleluya. So unapoombea mtu kama yule aliye gerezani, unaomba katika roho, unaomba, unaomba mpaka uanze kuona picha ya yeye kufunguliwa. Tuko pamoja? So unaweza kuwa unaomba uoni kama inawezekana, lakini utaomba, si ndio? Omba, omba, omba. Wakati unaomba wewe ni kama generator, una supply nguvu. Haleluya. Atapokea supernatural akiwa kule. Haleluya. Ama mnafikia ameridhika kaa huko? Kama umeshaisikia akisema kwamba anahisi kwamba ananyanyaswa, anaonewa, kwa nini amewekwa ndani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi ni ombi langu kwamba atoke gerezani.
Mimi mwenyewe sijai kuridhika akiwa ndani. Mimi naonanga hata mimi kama anateswa.
Yes. Maana watu wengi wamekosea, si ndio? Na si wamesamehewa. Hata kama wakusamehewa, walikaa wakamaliza kifungo chao wakato.
Yeye hata hajafungwa.
So yes, si mtu wa kwanza kufanya makosa, watu wengi hufanya makosa.
Hata
Sasa wakati mwingine wacha tukue na ule moyo. Haleluya.
tuelewe kwamba hata sisi wenyewe ujue huyo mtumishi ametusaidia.
Yeah.
Maana mfano alizalisha by the mtambao imani kwetu. So hiyo ni kitu ambayo hata unafaa hata umheshimie. Maana unaona hiyo time hata licha ya kuwa hata kuenda hospitali alikuwa anasema nini? Alitusaidia maana alikuwa anajenga imani yako namna ambavyo nguvu za Mungu zinaweza tenda kazi kwako hata bila kuenda hospitali. So kuna msaada ambao alileta kwetu na kwa wengine. So I think kama kuwa na huo moyo at least, maana amesaidia wengi.
Yes. Yeah. You can pray. Hallelujah. Unaweza ukasalisha nguvu. Mstari wa 12 na mpaka 15. Verse 12 and 15. And 12 up to 15.
Nasema, na alipokuwa akifikiri haya,
Na alipokuwa akifikiri haya.
akafika nyumbani kwa Mariamu mamaye Yohana, ambaye jina lake la pili ni Marko, na watu wengi walikuwa wamekutana humo wakiomba.
So Petro alipokuwa akifikiri fikiri kama hii si kweli ama kuna kaje. Haleluya. Alijikuta ako wapi? Amefika
Kwa Mariamu.
Yes. Kwenye kanisa lilikuwa limekusanyikia ndani. Haleluya.
Amen.
Na
Naye alipobisha kilango cha lango, kijakazi jina lake Roda akaja kusikiliza. Alipoitambua sauti ya Petro, hakukifungua lango kwa ajili ya furaha, bali alipiga mbio akaingia ndani, akawaambia kwamba Petro anasimama mbele ya lango.
Oh my God.
Wakamwambia, una wazimu.
Ay, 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 ay.
Lakini yeye akakaza sana, akasema ya kwamba ndivyo hivyo. Wakanena, ni malaika wake.
Haleluya. Yaani hili kanisa mara ya kwanza, mtihani wa kwanza fail, imani hamuna. Mtihani wa pili bado maybe ni msimu tu umekuja hapa. Haleluya. So tunaona mpaka saa ile Petro alifika bado watu walikuwa wanaendelea kuomba, wanaendelea kuomba. Yaani tunaona mpaka saa ile ambayo Petro ametoka gerezani, amefika kwenye mlango kwa mule walikuwa ndani, bado watu walikuwa katika maombi. Walikuwa wanaendelea kuomba. Haleluya. Haleluya. Mtu ambaye aliomba alisema kwamba you need to pray until something happen, it's true. Haleluya. Unapoombea mtu, unapoombea kitu fulani, omba mpaka uone majibu ya hicho kitu.